Watu wanaweza kutumia, lakini twende kule KICC ambapo Wakenya wako tayari kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na mswada huu, alafu tuje ndani ya studio ambapo wageni wangu tayari keshafika tuweze kuzungumza kuhusiana na swala hili la kutaka kuongeza muda wa uongozi kumradhi, kutoka miaka 5 hadi 7.
Huo muda ukuwe hata kama ni siku moja. Jambo la muhimu ni mwananchi apate maendeleo. Tukisha kuhakikisha kwamba mwananchi amepata maendeleo ndio jambo la muhimu. So kwa hivyo, kwa maoni yangu ningeona kwamba muda uongezwe, na kama utaongezwa basi ndio tuone kwamba hawa wajumbe watapata wapi tena hii excuse ya kusema kwamba muda ulikuwa mchache. Maana tumempa huu muda, wanalalamika muda ni mchache. Sasa wanataka ongeze muda mwingine, basi tuwape huo muda ndio tukuje kuwauliza, je, ule muda ambao tuliwapa mbona hamjaweza kutekeleza hili na hili? So kwa hivyo upande wetu sisi tunaona ya kwamba wakipewa muda itakuwa swala mwafaka, tutaweza kuwauliza hili na hili hamjatekeleza. Kwa hivyo itakuwa sisi pia tuko unyo kwa unyo na wao, tuweze kujua ni lipi ambao wamelitekeleza kwa ule muda ambao tumewapa na lipi ambao hawajaweza kulitekeleza. Na kwa maana nchi ya Kenya ni nchi ya demokrasia, na ninajua kwamba ili swala litakuja kwa mchakato wa sisi wananchi kuamua, ile tunaita referendum. Mimi kama Mkenya, kwa maana demokrasia imeniruhusu nifanye uamuzi, na kwa maana siwezi ku abstain ama siwezi kuacha kufanya uamuzi. Uamuzi wangu ninaamua ya kwamba tuwape muda hiyo 7 years waende watekeleze, ndiposa wakirudi tuwaulize, tuliwapatia ule muda hamkutekeleza. Asanteni sana bwana mwenyekiti.
Asante sana Isa, asante sana pia mwenzako Hagai, Bunge la Mwananchi. Ndampa nafasi Dr. Sheikh Hassan Kinyua. This is Muslim Professionals League Africa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Honorable Chair and the members of JLAC Committee, thank you so much.
Naam, so dakta mtazamaji, tutarudi eneo hilo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kama unavyoona ndani ya studio niko na wageni ambao kidogo wataweza kujitambulisha. Labda upande wangu wa kulia tuanze kwa haraka haraka, alafu turudi tena katika jumba la KICC.
Asante Lulu. Kwa majina naitwa Edgar Washika, mimi ni wakili.
Okay.
Thank you, Rule. Mimi naitwa Peter Njau. Mimi ni mheshimiwa.
Mheshimiwa wa wapi?
Yes. Mimi ni mheshimiwa hii Kenya. I was an aspiring member of parliament. Ni ofisi tu sina.
Ehe.
But niko.
Mimi naitwa Edward Rioba, katibu mkuu wa Bunge la Wazalendo Kenya. Ndio.
Karibuni sana.
Asante.
Kabla tuanze vizuri hii mada yetu siku ya leo, nadhani tumepata kumsikia yule bwana anafahamika kama Isa, kama nitakuwa sijakosea ameweza kutajwa, akisema kwamba muda umefika kwa hawa viongozi waongezewe muda. Manake kila wakati wanasema kwamba hatuna muda wa kutosha kuweza kutimiza yale mambo ambayo tumesema tunataka tuwafanyie. Kwa hivyo bwana tunaomba muda wa kutosha. Na akasema tuwapeni muda wa kutosha, alafu tutakuja tuwasute, tuwaulize tuliwapatia miaka 7 mmefanya nini? Je, sijui kama tunakubaliana na ule jamaa anafahamika kama Isa. Tukianza na Edward.
Lulu, naanza kwa kusema hivi. Kila Mkenya ana uhuru wa kutoa maoni jinsi anavyofikiria, kwa sababu mawazo ya mtu si sheria. Mawazo ya mtu ni maono yake aliyonayo. Nataka kusema hivi, mtu yoyote anayehitaji kuwa kiongozi lazima uwe na maono. Nimejipanga vipi nitakapokwenda kuomba kura kwa raia kule? Nimejipanga vipi kuwatekelezea? Haijalishi muda. Ukiwa na maono, muda wa mwaka mmoja unaweza kufanya mambo ambayo watangulizi wawili hawajafanya. Nafikiria ni kitu kama hicho. Nataka kusema hivi, unajua sasa hivi wakisema twende miaka 7, ina maana kila aliyopo kwenye uongozi sasa hivi kwa kipindi cha muda wa miaka 5 Iwapo kama sheria hiyo itapita kwa kipindi cha miaka 5 saizi, atakapogombea tena ujue atakwenda miaka 7, tutaongeza mingine 7 kwa sababu ni vipindi viwili.
14.
Kama kwa mfano ni Rais Ruto atakuwa amekwenda miaka 19. Hapo vipi?
Tukienda kwako mheshimiwa, maoni yako kuhusiana na matamshi ya yule.
Mimi niko na maoni tofauti. Kitu ya kwanza, mimi ni Mkenya kama wale watu wengine. Nimestuka sana kusikia ati maoni inachukuliwa. Mimi nimesikia leo. Mimi si kusikia hiyo kitu ati maoni inachukuliwa ya kuongeza miaka.
Sauti kidogo.
Si kusikia kuna kuchukua maoni ya kuongeza miaka. Mimi nimesikia leo. So ile kitu mimi naweza sema ni moja, Sio sisi tumesema kama wananchi ground. Sheria ni yetu sisi, sio ya wabunge, sio ya watu ya Senate. Number one, wao ndio wanasema waongezewe. Hii miaka miwili wamefanya nini ndio waongezewe? Kwa sababu unaongezeagwa muda kwa sababu moja, umefanya vizuri.
Wao wanasema tunaomba muda uongezewe ndio tuweze kutekeleza yale mambo ambayo tumesema tunataka kuwafanyia.
Lakini hawajaanza hata hawajafanya, kwa hivyo miaka miwili imepotea.
Ndio maana nakwambia Seneta Cherargei anasema kwamba hiyo miaka miwili huwa imepotea, mkitoka uchaguzini, mkienda uchaguzini. So unatoa miaka miwili.
Ukiuza manifesto yako kama unagombea kiti yeyote, unasema within 2 months or 9 months nikiapishwa nitakuwa nimefanya kila kitu. But kwa saa hii, kwa hii serikali hakuna kitu imefanya. Hawatakuja kujiosa kwa sababu ya hawajafanya. Hakuna kitu ya kuongezwa. Number one, hii kitu inafanyiwa sio kitu ya kufanyiwa bunge. Ni kitu inastahili kufanyiwa public participation na IEBC.
Na ndio inafanyiwa.
Sio kupelekwa bunge na kwa Senate, because mimi nastahili kutoa maoni yangu mahali mimi napiga kura. Na mimi sijaenda mahali. So kama sio IEBC inafanya, ni wao wanafanya. Kitu ya kwanza hiyo ni kinyume na sheria. Because huwezi sema uongezewe miaka, we mwenyewe uko kwa kiti na we mwenyewe ndio unasema uongezewe miaka uendelee kulipwa mshahara, we ndio unachukua maoni na we ndio unapitisha. Haiwezi kuwa kitu kama hiyo. So kama ingeenda kisheria, sisi wote tuchukuliwe maoni kulingana na vile inastahili. Kenya mzima. Na iende polepole, tusikimbizwe sana.
But walianza tarehe 2.
Walianza tarehe 2 lakini ilitangazwa na siri kwa sababu mimi mwenyewe sijasikia na maoni yangu haijachukuliwa. The same case kama hata ya kuagusa deputy president, si kuchukuliwa maoni yangu. Kwa hivyo yangu inaweza simama namna hiyo. So ile kitu mimi nasema ni moja, Kenya ni yetu sisi wote na hatuhami. Kama ingechukuliwa kisheria, wakili yako hapa atatuambia. Public participation ifanywe Kenya mzima, sio kufanyiwa KICC na bunge na Senate. Hapana, mahali unapigia kura hapo ndio inastahili kuchukuliwa maoni yako na IEBC, kwa sababu unawezaje kuwa wewe ndio unataka uongezwe, wewe ndiye returning officer? Kwa sababu mbunge saa hii ndiye returning officer na ndiye anachukua maoni. Na mimi nashindwa wanachukulia wapi, kwa sababu hawakuji huko, na ndio naona wamejificha hapa KICC. Otherwise kama wangekuja ground saa hii ndio tungejua Kenya vile inakaa. Kwa sababu ground imeleta shida kidogo. Maoni ya mwananchi ni kinyume na vile wanafanya.
Labda tuulize Edgar, maoni yako ni yapi?
Well, kulingana na maoni ya Bwana Issa, sheria ya Kenya ni ama jinsi ambavyo Kenya inaongozwa ni katika hali ya kidemokrasia. Na demokrasia inatuambia kwamba kila mtu ako na sauti. Now, kama kila mtu ako na sauti, swali sio kwamba kama huyu Issa ako sawa ama hayuko sawa, but swali ni kama umati ama umma inakubaliana na hii maoni. Na jinsi ambavyo mwenzangu anasema kweli kwamba hii maneno ya kuongeza muhula ama kutoongeza, kwa sababu kuna tena mswada mwingine umeletwa na seneta wa Kiambu wa kupunguza muhula.
Kwa kupunguza muda.
So maneno haya yote ni maneno ambayo yanafaa yajadiliwe na umma wa Kenya, waseme kwamba ndio tunakubali ama hatukubali. Na ndio nakubaliana kwamba haya maswali yanafaa yaletwe kwa Wakenya na yapitishwe kwa njia ya referendum, watu wapige kura na waamue jinsi ama waseme msimamo wao ni upi, kwa sababu Kenya ni demokrasia.
Edgar, shikilia hapo hapo. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini mimi najiuliza swali, kuongezeka kwa muda ama kupunguzwa kwa muda, je, unahisi kwamba ni mdahalo ambao sisi kama taifa tunapaswa kuwa nao kwa hivi sasa?
Nitarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.